Nimefurahia sana kwa sababu mechi zilizofuatana kwangu mimi nikitoka na wewe nakutana na Singida. Singida Simba. Simba kuna timu hapa katikati ndio Mashujaa, timu gani? Yaani mazoezi tosha kwenda kimataifa. Yaani nikienda kwa inakuwa niko strong sana. Na kwa hiyo kwamba nahakikisha kwamba ninakotoka huku huyu anakutana naye ajipange. Mimi nikwambia ndugu yangu, mpira haupo hivyo. Usichukulie ushabiki. Medeama tulivyokutana naye siku hizo na tukutana naye sasa hivi hatujacheza naye, hatumjui yuko vipi. Medeama nayo ni timu mpaka pafikia hapa ni mpinzani. Huyo nani huyo Al Ahly kama unavyojua. Kwa hiyo cha msingi sisi tunachokifanya kwamba tunaimarisha timu na tucheze mpira ili tupate mafanikio. Hakuna timu mbovu katika ligi hii. Hamna kwenye michuano hiyo.
Mzee wangu kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Mambo safi.
Naona mapema kuja kumcheki Mazembe na
Unajua sio wana soka. Wana soka na ndio maana uliona hapa Simba nimempa hapo naye afanye vizuri ili tuendelee kuwa na raha kama hizi Tanzania. Tulikuwa tuwaoni kina Wenger, tumewaona hapo kutokana na kujituma kwetu.
mtani kamleta Wenger.
Mtani kamleta Wenger.
Umejisikiaje mtani wako na rais wa FIFA pia Infantino?
Furaha kabisa. Safi kabisa. Tumeona engineer juzi alikuwa na rais wa FIFA yuko beni kwa beni, watu kuanga kukagua uwanja kucheza nini huko. Yeah.
Wanasema bila Simba msingemuona rais wa FIFA, mngeishia tu kumuona kwenye TV.
Hiyo mipango ya Mungu. Mungu ndo analeta kila kitu kusema kweli. Sote tunafanya lakini Mungu ndo anatuweka sawa sisi. Kwa hiyo anaweza angekuwa amekuja hapa Afrika njiani, ndege ingepata ajali ya kukufa asingefika. Lakini Mungu kapanga kwamba safari ya Tanzania sisi tufikie level fulani katika michezo.
Sawa bwana, kesho unakutana na Azam katika mwendelezo wa michuano ya Ligi Kuu NBC Premier League. Azam yuko juu yako pale. Mtani wako Simba akiwa kinara, lakini wewe ukiwa katika nafasi ya tatu. Nadhani mchezo wa kesho utakuwaje?
Mchezo wa kesho ni mchezo mgumu kusema kweli, kwa sababu Azam nao wanatamani safari nao wawe champion. Hao sio bwana. Na timu wanayo na uwezo wanao, lakini tumewazidi sana kiuwezo, kimpira tumewazidi. Na mpira game dakika 90. Lakini tunaamini kwa timu yangu ilivyo na tulivyojipanga, sina wasiwasi na Azam. Azam sisi wenyewe hawana shida.
Bwana, kocha wao amesema kwamba wamechoka sasa yale mateso ambayo mmekuwa mkiwafunga mara kwa mara, wanasema kwamba ni wakati wao wa kuvunja ule uteja wao kwenu. Na amesema kikosi chake chote kipo vizuri, ikiwemo Yannick Bangala ambaye alikuwa anauguza majeraha, amepona na sasa hivi yupo tayari kuwakabili wananchi. Ninyi kama wananchi, wachezaji wenu kadhaa ambao walikuwepo kwenye timu yenu na sasa wako Azam, tukimzungumzia Faisal pamoja na Yannick Bangala, unadhani mechi hii inaweza ikawaje kwa upande wao na kwa upande wenu pia?
Yaani nikikwambia sisi wachezaji wetu tumemzidi kila huyo Bangala hana kiwango kwetu sisi. Faisal mara timu ya taifa aendi. Au sio bwana? Sisi wachezaji tuliochukua wote tu ujana hapa, kila aliyekuja aliyotoka kuchukua nafasi ya mwenzake, yani wetu sisi uko juu zaidi kuliko wao. Bangala kaondoka hapa kashachoka. Juma Shabani yeye hata kama yupo huko kashachoka. Faisal mwenyewe unamuona. Timu ya taifa icheza mara ngapi? Yupo pale Azam. Na alikuwa yule ndio wanasema nini? Zanzibar Finest. Au sio bwana? Kupitia Yanga. Lakini leo kwa hiyo cha msingi mimi nasema kwamba kutokana na uhalisia kwa kikosi cha Yanga kilivyo na Yanga wanavyopiga mpira sasa hivi, si Azam hatusumbui.
Azam hawasumbui.
Hatusumbui kabisa.
Sawa bwana, mtani wako yupo nchini Misri tayari ameshafika kule kwa ajili ya mechi yake ya marudiano dhidi ya Al Ahly. Mechi ya kwanza walitoa sare ya mabao 2-2 katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Unadhani mechi ya marudiano itakuwaje kwa upande wa mtani? Na wewe kama Mtanzania unawaambia nini Simba kwenye mechi yao hii?
Mimi Simba nachoambia kwamba kule wanakoenda yaani wachukulie kama vile ndio wanaanza moja. Kwa sababu kama yuko hajafanya chochote, kwa sababu wale jamaa wana advantage kubwa sana kwa sababu wako kwao. Alafu wale Waarabu si unajua? Uliona fataki hapa? Lakini kule fataki hapo bro. Moshi upo, vitochi vipo. Au sio bwana? Kwa hiyo cha msingi Simba wajipange. Yaani wajipange kweli kweli katika kupitia mechi hiyo.
Ahmed Ally jana wakati anaondoka akasema kwamba nchi wanaiacha kwenye mikono salama ya TP Mazembe pamoja na Esperance ambao wanacheza leo hii. Akasema hawana imani na watu wengine kwamba mkiachiwa nchi mnaweza mkafanya mambo ambayo hayapendezi. Unadhani Ahmed Ally hapa alikuwa anamaanisha nini?
Unajua Ahmed Ally ni msemaji wa Simba, lakini Ahmed Ally hadi washabiki wake wa Simba wengi sasa hivi Ahmed Ally hawampendi kwa sababu analopokwa lopokwa.
Kwamba mashabiki wa Simba wampendi Ahmed Ally?
Kweli nakwambia, sio nakutania, wengi baadhi kwa sababu analopokwa lopokwa.
Bwana,
Mimi nakwambia, alafu baadaye kitokea pale anakuwa tena hana la kusema. Kwa hiyo cha msingi yeye anachoongea, hii nchi iko mikononi kwa serikali, kuna jeshi, kuna polisi. Yanga kina nani? Sisi raia kama wao. Sio tunaenda na polisi. Kwa hiyo cha msingi nchi iko salama na sisi ndio tunaona na miguu yetu tunaenda kuangalia TP Mazembe, lakini mimi nawaombea dua Simba wafanye vizuri kwenye mechi yao.
wafanye vizuri kwenye mechi yao.
Sawa, maandalizi kwa ujumla kwa upande wa timu yako jinsi ambavyo yameenda kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Azam, unadhani yamekamilika kwa kiwango gani na kesho unatarajia kitu gani hasa katika uwanja huu?
Kulingana na timu yangu mimi ni shabiki, lakini viongozi na kama bwana Ally Kamwe hadi jana alichozungumzia kwamba timu iko safi, hakuna majeruhi hata mmoja. Unaona bwana? Kwa hiyo tunasubiri tu muda na masaa yafike, mambo yaende sawa. Na hasa tena bahati nzuri mambo yako hapa tunajiachia, hamna kubanana. Zile za mwaga maji unamwaga vizuri, haina shida. Kinalomalisa. Kesho wewe wahi tu mapema hapa.
Mechi ilikuwa ichezwa katika uwanja wa Chamazi kule uwanja wa Azam Complex, lakini imehamishwa tena imeletwa hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Unadhani kubadilishwa kwa uwanja kunaweza kuwa na impact gani kwenu kwenye mchezo huu?
Sisi kwetu kwanza, yani mara nyingi kwetu tunacheza Azam ni uwanja wa kwao Azam. Au sio bwana? Lakini kwa mechi ilikuwa ya kwetu sisi. Au sio bwana? Lakini pia pale tulicheza kutoka ilikuwa na dharura. Kwa sababu hapa tumerudishwa hapa kule na wao nasikia kuna mambo gani sijui yanafanyika. Wana marekebisho, kwa hiyo ndo tumerudi hapa. Mimi hapa kwanza naona vizuri kwa sababu ni uwanja ni mkubwa. Unajua uwanja kama hivi ndio mpira unacheza vizuri kuliko ile pale. Kidogo tu wanagongana gongana mipira. Unaona bwana? Hapa ndo pazuri hapa kumjua nani.
Hapa ndo pazuri hapa.
Hapa safi kabisa. Hapa watu wanadogoloka vizuri. Unamjua nani kafanya mazoezi, nani hajafanya mazoezi.
Hapa sasa.
Hapa.
Baada ya mechi ya Azam mnaenda kukutana na Singida katika uwanja huu huu, alafu baada ya hapo mnaenda kukutana na Simba. Unadhani hii inaweza ikawa na impact gani kwa performance ya timu yako kwenye mechi hizi?
Mimi nimefurahia sana kwa sababu mechi zilizofuatana kwangu mimi nikitoka na wewe nakutana na Singida. Singida Simba. Simba kuna timu hapa katikati ndio Mashujaa, timu gani? Yaani mazoezi tosha kwenda kimataifa. Yaani nikienda kwa inakuwa niko strong sana. Na kwa kwamba nahakikisha kwamba ninakotoka huku huyu anakutana naye ajipange. Sababu nakutana na timu kali tupu.
Kwenye timu kali tupu. Kwenye kundi lako kuna Al Ahly, CR Belouizdad, lakini pia Medeama. Wengi wanaibeza sana Medeama kwenye kundi lenu, wanasema kwamba Medeama ndio baba Jeni bye bye kama ambavyo wanasema, lakini ukiangalia rekodi mlishawahi kukutana naye na walishawahi kuwafunga nanyi mkawafunga. Kwa upande wako wewe kama shabiki wa soka, kama shabiki wa Young Africans, unadhani kwenye kundi lako pale mambo yatakuwaje?
Mimi nikwambie ndugu yangu, mpira haupo hivyo. Usichukulie ushabiki. Medeama tulivyokutana naye siku hizo na tukutana naye sasa hivi hatujacheza naye, hatumjui yuko vipi. Medeama nayo ni timu mpaka pafikia hapa ni mpinzani. Huyo nani huyo Al Ahly kama unavyojua. Kwa hiyo cha msingi sisi tunachokifanya kwamba tunaimarisha timu na tucheze mpira ili tupate mafanikio. Hakuna timu mbovu katika ligi hii. Hamna kwenye michuano hiyo.
Bwana.
Hii ni kweli kabisa.
Na
Hamna timu mbovu. Wewe uliona mwaka jana hapa wale Marumo kule kwenye ligi ilikuwa sijui nafasi ya mwisho, lakini tulicheza nusu finali. Simekumbuka? Kwa hiyo cha msingi mpira uko hivyo. Lakini sisi tunajitahidi kwa sababu tunaamini kwamba kikosi chetu cha mwaka jana kilivyokuwa na safari kiko bora zaidi.
ya mwaka jana.
Sisi tunaboga tunacheza mpira wa yani mpira mkubwa sana.
Tina.
Tuache tu unafiki.
Tuibie siri sasa, leo utakuwa Mazembe au Esperance?
Mimi bwana mwana soka. Mimi Mazembe sababu ni jirani, tuko naye karibu, lazima nimshabikie. Sababu Arabu sometimes sisi tuko nao mbali sana.
Waarabu.
Na sababu tukienda kwetu hawana ushoga, hana urafiki, wanatupiga. Kwa sababu kule Estebo Alija tulivyoenda, mabomu machozi na nini lakini timu zetu tumecheza, tumeona mechi mbili tumemfunga hapa na kwao. Uliona ilishwa chupa uwanjani. Sasa mimi ndugu zangu, mimi siwezi kuacha.
Na leo wamechagua uwanja wetu.
Na ndio tunawashabikia mimi hapa kabisa.
Bwana. Bwana, shukrani sana.
Asante.